Asante sana mkurugenzi. Mheshimiwa Balozi wa Marekani nchini Tanzania, Mheshimiwa Michael Battle, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo hapa, mwenyekiti wa bodi ya wakala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, wajumbe wa bodi ya wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, viongozi wa mbalimbali wa chama na serikali mliopo hapa, nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa CCM mkoa, mkurugenzi mtendaji wa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kamishna na wakurugenzi mliopo, nitambue uwepo wa wadau wetu kutoka Tetra Tech, ndugu watendaji, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, na mimi nimechukua fursa hii kuungana na wenzangu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana katika hafla hii muhimu kwa maendeleo ya watu wetu wa Zanzibar. Aidha, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar naishukuru Serikali ya Marekani kupitia Shirika la Maendeleo la Marekani USAID kwa ufadhili huu mkubwa wa kifedha na kitaalamu utakaowezesha taasisi zisizo za kiserikali kufanya ushawishi katika sera na sheria zitakazoweka mazingira mazuri ya kuwezesha vijana katika masuala ya ujasiriamali na biashara. Sambamba na hayo, mradi utawajengea uwezo vijana katika kujitambua, kubadilisha mitazamo yao juu ya suala la ajira na kuwa sehemu ya kuchangia maendeleo ya jamii na kujikwamua kiuchumi, hasa ikizingatiwa vijana ni nguvu kazi ya taifa letu la leo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na wananchi, natambua kwamba mbali na mradi huu wa Feed the Future Private Sector Strengthening Activity, kwa maana imarisha sekta binafsi, serikali ya Marekani imekuwa ni mshirika mkubwa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ufadhili na utekelezaji wa miradi mingi ya kimaendeleo. Jitihada hizo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuleta maendeleo endelevu ya kisiasa, kijamii na kiuchumi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda niwahakikishie kuwa tunathamini na kutambua jitihada na mchango wa serikali ya Marekani katika kuleta ustawi kwenye sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, maji, miundombinu pamoja na maendeleo ya vijana na wanawake. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya uamuzi wa kutunga sheria namba 2 ya mwaka 2022 ya kuanzishwa kwa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ili kuwa na chombo kimoja cha uratibu wa masuala yote yanayohusisha uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ni wazi kuwa uamuzi huo ulikuwa sahihi na wenye tija, ambapo kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tu cha kuanzishwa kwa wakala, jumla ya wajasiriamali na wafanyabiashara 18,103 wamefaidika na huduma ya mitaji na mikopo yenye lengo la kuimarisha shughuli zao za kiuchumi zinazotolewa na wakala. Kwa upande wa Unguja, wanufaika ni 9,314 na kwa upande wa Pemba wanufaika ni 8,789. Kipekee napenda kumpongeza mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, mkurugenzi mtendaji na watendaji wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar kwa kazi kubwa na nzuri wanaoendelea kuifanya mpaka kufikia hatua hii tuliofikia. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na wananchi, Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inazungumzia kwa kina masuala ya uimarishaji wa sekta binafsi, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na kuongeza fursa za ajira kwa vijana na kuwekea mikakati ya utekelezaji. Mradi huu unahusisha malengo yote niliyoyataja kama yalivyoelezwa katika ilani. Ni imani yangu kwamba mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu, hasa katika suala zima la kuimarisha sekta binafsi, kutengeneza fursa za ajira kwa vijana na kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira. Wakati balozi wa Marekani akizungumza, ameeleza kwamba serikali ya Marekani kwa muda mrefu imeichukulia Tanzania kuwa ni mshirika wake katika ukuaji wa uchumi na kusaidia jitihada za serikali za Tanzania kukuza uchumi wake na kufikia katika uchumi wa kipato cha kati kama ilivyoelezwa katika Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025.
Njia mojawapo na yenye matokeo mazuri katika kufikia lengo hili ni kupitia uwekezaji katika nguvu kazi ya vijana. Mradi huu pia una mwelekeo huo wa kuwezesha vijana kwa kutumia fursa zilizomo katika maeneo yao, hasa sekta ya kilimo, uchumi wa bluu na utalii. Nachukua fursa hii kuwashukuru serikali ya Marekani na shirika lake la USAID kwa mchango wao mkubwa. Nichukue fursa hii pia kuiomba USAID kuendelea kufadhili na kusaidia kwenye miradi kama hii yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Imeelezwa kuwa kuna taasisi ambazo zimefanikiwa kupata fursa katika utekelezaji wa mradi huu wa kuimarisha sekta binafsi. Nitumie nafasi hii kuziasa taasisi hizo kuzitumia vizuri fursa hizo kwa malengo yaliyokusudiwa ili tuweze kuona matokeo mazuri tunayotarajia kupitia kwa walengwa na wanufaika wa mradi huu. Niwaombe vijana wote ambao mtafaidika na mradi huu kufanya bidii ya kuyaelewa na kufanyia kazi yale yote mtakayofundishwa na kuelezwa ili lengo la kupata matokeo chanya yaliyokusudiwa tuweze kuyafikia. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, leo nitashuhudia utiaji saini makubaliano ya ushirikiano baina ya Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar na mradi wa Imarisha Sekta Binafsi. Huu ni mwendelezo wa jitihada zetu katika suala zima la kuwezesha wananchi kiuchumi ambalo ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8. Suala hili ni suala ambalo limepewa kipaumbele katika maeneo mbalimbali ikiwa ni ajenda kuu ya kumkomboa mwananchi kutokana na umaskini. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na washirika mbalimbali imeendelea kutekeleza kwa vitendo mpango mkuu wa kitaifa wa Dira 2050, mpango wa maendeleo ya Zanzibar 2022-2026 na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, ambayo yote imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uwezo wa kuzitumia ipasavyo fursa za kiuchumi zinazowazunguka kwa kujiongezea kipato, kujiajiri pamoja na kujiajiri. Aidha, kupitia makubaliano haya tunategemea mradi huu utasaidia katika kuendeleza juhudi hizi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kumalizia hotuba yangu, napenda kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii, waandishi wa habari pamoja na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Ni imani yangu kwamba taasisi zote zinazohusika katika utekelezaji wa mradi huu zitaimarisha ushirikiano wa kiutendaji ili kuhakikisha lengo lililokusudiwa tunalifikia. Mwisho kabisa, niwashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kunialika ili kujumuika nanyi katika hafla hii muhimu kwa manufaa ya vijana wetu na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo machache, sasa natamka kwamba mradi huu wa USAID Feed the Future Private Sector Strengthening Activity ama Imarisha Sekta Binafsi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.